Sawa, kuna tofauti ya kuwa msaidizi na mtu kwenda kulelewa. Hapa ni vitu viwili tofauti. Thank God dunia leo wanawake mmebadilika. Wanawake leo mmeelimika. Wanawake wa leo mmetoka katika ule usingizi. Kwa nataka niongee na wewe binti na wewe kijana. Kijana, usioe kama hujajitengeneza kiuchumi. Binti, usiolewe kama bado misingi yako ya uchumi haijawa mizuri, kwa sababu unapokuwa single, miongoni mwa jukumu jingine ni wewe kujitengeneza kiuchumi. Don't rush kwenye marriage. Don't rush kuzaa watoto. Tengenezeni kwanza misingi, kwa sababu mtaleta watoto, mtawatesa. Usisikilize maneno ya watu kwamba umechelewa kuolewa. Hakuna mtu anayechelewa wala kuwahi. Biblia inasema hivi, Mungu wetu hawai wala hachelewi. Likewise kwenye maisha yako, huchelewi kuoa, huchelewi kuolewa. Acha wakati wa Mungu. Adamu hakutafuta mke. Tuelewane hapo. Adamu hakuomba mke, ila ni Mungu aliona ni vema. Kwenye maisha yako, hakikisha wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kuna haka ka msemo kanakuja, wewe sijui uchague, Mungu hana wakati sahihi, ni wewe kuamua. Ni kweli wewe unaamua, lakini unaamua kwa wakati upi? Je, is it God time au is it your own time? So think twice, jifikirie, usikurupuke kuingia kwenye ndoa. Ndio maana wengi ndoa zinawashinda, wengine ndoa zinakuwa ngumu, na wengine leo wanafika kwenye ndoa wakifanikiwa, wanawake au wanaume wanawaacha wale watu, wanajua kwamba hapa hatukuwa mahali sahihi, pressure zilitupeleka, sijui nini, sijui makanisani, sijui misikitini, sijui wazazi, sijui marafiki, waliwasukuma wakaoa. Wanapofanikiwa wanakuja kurealize kwamba sikuwa mtu sahihi, mwanamke wangu ni huyu ambaye yuko kwenye hizi level.